Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Whosoever believeth that Jesus is the Christ, is born of God, and everyone that loveth him that begat loveth him also that is begotten of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Who is he that overcometh the world, but he that believeth that Jesus Christ is the Son of God?
Kujua hili Biblia kutoka Ufunuo mpaka kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo sio kuokoka,
Knowing the Bible from page to page doesn't mean you're saved.
sio kumshinda shetani.
Doesn't mean you overcome the world.
Toka jua kuliimba
However, you know narrating the Bible without reading,
bila kusoma sio kushinda shetani, lakini imani
you've not overcome the devil that way. But faith,
kwamba linavyosema ndivyo,
that how it says is exactly how it is.
na hiyo ndio hakika,
And that is a certainty
huko ndiko kushinda ulimwengu.
that you overcome the world.